Uzalendo ni kama tabu kwao. Manake yeye deja ashajitoa kwenye list, yeye si mzalendo, manake yeye si mwenye nchi. Juu mzalendo ni mwenye nchi, unaona, kuanzia kwa president mpaka mtoto mwenye ako mtumbo, yeye ni mzalendo kama alizaliwa kwenye hiyo nchi. Sasa yeye kwao anasema katika community yao jina ya uzalendo, yani kusema yeye ni mzalendo ni laana, ni kama curse. Maana yake yeye deja ashajitoa kujionyesha, mimi sio mmoja wenu, mimi si mwenye nchi, mimi ni mgeni. Juu mgeni ndo sio mzalendo, ila mgeni mwenye pia anakuja na anakuwa na roho ya kiuzalendo ndo ule mwenye anapewa makaratasi ya kukubaliwa, unaweza kuwa mwenye nchi juu ya uzalendo wako. Unaona. Kingine cha pili, anapaswa kujua sisi na kila siku huwa tunawaambia hivi, wanakujaga kupanel zetu, wanajaribu kuingiza kajina ka ukabila saa zile kwa maongezi, kama pale kwenye aliguzia hivi, si mnaona hasa Kabila amekuja, maana yake ikwagi vita ya ukabila tu peke yake. Kongo haijai kuwa na ukabila. Tungekuwa na ukabila tuko kabila 450, tungekuwa tushamalizana sisi wote juu kama kabila tatu tu Rwanda inashindikana kukaa na amani, kabila kama ni ngapi kidogo Kenya zinashindikana kukaa kwa amani, uende Uganda kabila kidogo zinashindikana kwa amani. Sasa Kongo yenye iko na kabila 400 ingekuwa hazielewani, ingekuwa vipi? Maana yake Kongo hakunaga ukabila, hiyo uweke mkichwa, hiyo uweke mkichwa kabisa. Kingine ni ile nimeisahau, lakini nikikumbuka nitaiongelea. Nimeisahau juu watu wengi wamepita kuongea sana, nikikumbuka nitaisema. Asante.
Yo man.
Okay, asante kaka. Mje leo mtuambie ni kipi wakongomani wamewakosea mpaka mpange njama ya kukata nchi yetu, kwa sababu hiyo ndiyo njama kubwa mnayoifanya.
Kwa sababu hiyo ndiyo njama
Kaka yangu, before wakuje kuni replace,
Please, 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 please. Hajakuwa, kwa hiyo utazungumza.
Prosper.
Sijampata, niko just natoa hoja.
Samahani, samahani, samahani,
Prosper.
Kaka samani kidogo, ngoja nimalize kuzungumza, nitakupatia nafasi, sijali.
Siko nazungumuza mimi.
Leo kwa hii muda hapa tunachambua kabisa wanaosema uongo wajulikane ni wanani na wanaosema ukweli wajulikane ni wanani, na tumepata mtu mwingine ambaye ni wa upande wako.
na nimewashukuru wote.
Kwa hiyo tunakupatia dakika 2 za mwisho uweze kuzungumza, alafu tukushushe.
Ndiyo,
Ndugu yako atakuwa akiongea, utakuwa chini.
akili yangu, asante. Akili yangu ni ndogo, akili yangu ni ndogo sana, hata sidhani kwamba naweza kufikisha hiyo dakika 2. So ikifika na dakika 3, dakika yangu 2 itakuwa imeisha, nda mnishushe, sina shida yoyote.
Sawa.
So nataka niwaambie hivi, sisi kama wanachama cha M23 tuna sikitiko kubwa sana kwa kuona Kabila njo amerudisha kwa chama cha upiganaji ama marebel, na yeye njo watu walimuomba hizo mkataba na akawanyima, pia anajiunga na wao pia kuiomba Tshisekedi mwenye ako very innocent. Hiyo inasikitisha sana. Shame on Kabila. Hiyo ni kama kuona ng'ombe yenye ni dume ikiwa katika na ndama. Hiyo ni inasikitisha zaidi, inasikitisha zaidi kuona wale watu wenye uliwanyima wewe unawaomba. Hiyo ni shame on to Kabila, na nataka imfikie na ifikie kwa watu wenye wako na mawazo kama yake. Lakini nataka kusema hivi, sisi lazima tupigane tukitaka amani, tukitaka ukabila iishe, tukitaka ubaguzi iishe, mpaka tone la mwisho tuko na jihadi hilo. Lakini kama wanataka amani, wenye walitutumia Kabila wamrudishe huko kwenye walimtoa huko South Africa, watuletee Laurent Nkunda, njo mwanzilishi wa muvema yetu. Asante sana, nawashukuru kwa kunisikiliza, nawashukuru kwa kunipatia muda.
Hizi mnazofanya hapa ni teatre, kile ambacho au maigizo.
Kabila alikuwa mtu wenyu toka zamani, na hizo alizokuwa anafanya zamani hapo ilikuwa ni maigizo.
Yes.
Tunajua njama zenyu, tunajua kila kitu.
Mateatre. Of course.
Hakuna siku Kabila hajakuwa pamoja nanyi kwa sababu ni mtoto wenyu na alifanya kazi miaka 18 au miaka 22 ndani ya nchi ya Kongo kwa faida zenyu nyinyi. Kwa hiyo nyinyi mlipaswa ndio kumshukuru pahali ya kuja kutudanganya hapa, kutupaka mafuta eti mnahuzunika na kile ambacho kilifanyika.
Yes.
Hiyo uende nayo kushindikize nyuma. Kaka, asante, karibu, nafasi ni yako kaka.
Asante sana ndugu zangu. Kufuatana na yote, nimechukua muda mrefu niko nasikiliza, lakini kitu tu kimwa naongea kama patriote. Niko Mushi Wangoshe Burale ku territoire ya Walungu, niko Mushi wa baba na mama, kuanzia mukiro na mukimweli. Kitu kikubwa kenye nabidi tujue kendeza sema, mutanisamee ndugu zangu, najua sote hapa tuko ndugu, tuko damu moja, lakini kitu kimoja nipapatie tu mfano moya. Sijui kama mukabila zetu zote muba, kama si Waswahili munajua kanani kakilulu kamwa kanaitwa na kanaitwa nani, kanaitwa kikata kitofu, kanakuwa kakulera ya vere kale kanazalaka nyoka yenye kanazalaka njoka kanazalaka nyoka. Mama wa nyoka yote duniani ni kikata kitofu. Kikata kitofu ikizala inapasukaka, inazala nyoka bwa mweusi, atokileta mupanga na kupekupe na mashini ya namna gani haezi kata nyoka inatoka mtumbu ya kata kitofu. Munanielewa ndugu zangu? Ni kusema kwamba mtoto wa kikata kitofu ni mfano wa mutusi. Hata tufanye namna gani, hata mutumikishe mahypocrisie, tujue kwamba naongea kama patriote, hata shetani aokoke akuwe evangeliste, siwezi geuza na siwezi geuka na sina bezo ya kwenda mbinguni. Unaelewa? Ni kusema kwamba hata leo tusikilize hizi mabisanya na hizi mende za kitusi, hakuna siku watawahi kuwa marafiki ama ndugu zetu ama watawahi kuwa na upendo ama lolote. Tunapowapatia hata na muda wa kuwasikia, ni sisi ndio tuko najipatia, tuko na jineutralize, tunapunguza nguvu yetu malgré que inabidi tusikie akili zabo, me hata tubasikilize habaezi ongea ukweli ya benye biko muroho yabo. Mutusi anabaki kuwa mutusi, ni nyoka yenye atoki mupatia maini yako, mupatie chongo ya ulimi wako, ni anabaki tu kwa mutusi na ni adui wa Kongo. Naelewa ndugu zangu? Ni kusema kwamba saa hizi kitu kia maana kinabidi tuongelea, tuna wakati ya kupoteza mwabi, tuko na magrupe zenye tunaongelea vitu vingine maana me hii ni wakati ya kupotea yenye nabidi tutumie muda kwa kukusanya misaada, tupate silaha ya kugonga hizo mabisanya na kuvimaliza mvudongo wa Kongo. Kitu tu kimwa nibambie hapa, niko Canada. Butajiri kabambi kuko nani, kuko rebelle mkubwa barebelles bawili mwa hii nchi ya Canada. Kuko Kisanya na Mende, Bisanya na Mende. Tangia Canada na existe Bisanya biko mwinchi ya Bisanya mani u mabilulu bumabilulu bwa Bisanya bunaishi mwa nchi ya hii nchi ya Canada. Hii nyumba zote za bazungu hapa mu Canada ziko na bisanya, hata batumie chemical gani, batumie dawa gani ya kubiua biishaki. Na njo vile vile kama mzungu alishaka shindwa maliza bisanya mwinchi yake na mende za kawaida hizi mamende zinaishi nazo manyumba na Kongo na hapo. Kama bayabimalizaka bisanya vyenyewe sike banaweza kia tusaidia kumaliza batusi Kongo kama shipeke atubamalize. Eh? Ni kusema kwamba un vrai muzalendo tusipoteze wakati. Ni wakati ya kukusanya misaada. Sangizi abo bapumbafu biko banakusanya nao misaada ya kubanunulia bunduki ya kukuja kutuua na kuwa ndugu zetu. Tukusanye njo misaada, tufanye sensibilisation. Hapa kuko karibu sasa 60 personnes. Ile sasa 60 personnes tukipata $1 $1, tukipata $10 $10 $10 fois 160 haiko $1600. Eh? Ile 1600 $10 fois 160 ni $1600. Ile $1660 ni bunduki 16 zenye zinaweza na ziko na cartouche yenye inaweza saidia kuwezi vilulu. Eh? Tusipoteze muda kupatia shetani wakati. Mkwe najiuliza tu kwa kitu kimoja. Niko pasteur mwe niko naongea, niko mchungaji pia niko artiste musicien ya musique gospel hapa mu niveau ya Canada. Na bauliza tu hivi, kwa nini shetani na Mungu njo walichangia kuumba? Tukisoma maandiko vizuri tukuwe na bebana mzuri. Mimi napenda banyora vizuri kidogo kunyorosha wenzangu wa Kongomani. Nauliza, Mkisoma maandiko kitabu cha Mwanzo inaonyesha kwamba Mungu anasema na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Ni kusema Mungu na shetani walikuwa saa ya kuumba mwanadamu, lakini kwa nini shetani na Mungu, Mungu hajawahi samehe shetani? Na Enjo anasema Enjo Mungu wa rehemu. Kwa nini hajawahi kubali shetani ahurumiwe arudie mbinguni, atoke mudunia ama atoke kuzibu arudie mbinguni? Na ndo vile vile hata tuchanje budongo shi venye tuko kwa hii generation ya leo, kama tujue cheta budongo yetu kufukuza hizi bilulu na hizi mende na bisanya mu budongo yetu ya Kongo, hatutawahi kuwa na amani, tutabakia tuko najitia mudanje.
Make shanga mta. Make shanga. Uko ngapi ngapi? Sasa tufunga mbili.
Ingine kitu Babembe, bandugu yangu Babembe, mulunguze zile makambi zote za nani, zile makambi zote za kule Mulenge, za wapi na wapi, inabidi kulunguza, tuwalunguze, hakuna wakati ya kupoteza.
Lijidari, Lijidari, funga maiki yako. Lijidari, funga maiki yako.
Kama ni kusamba, tutasamba na shie nyuma, paske abayawai samba kunani nani niveau international juu ya mauaji ya 12 millions ou bien plus de 10 20 millions tumeshapoteza mdugu wa Kongo.
Dakika moja ya mwisho kaka.
Na ukatia pale kwa kifupi, niko na visirani ya mingi na mimi na vibre mishipa akili sa vile nalisema anasikia kisukari.
Rasta, punguza hasira kwanza. Rasta, punguza
Mimi niko
Okay,
hasira kwanza, na uingie
nanyorosha neno, kwa nini
sawa
kwa maombi.
shetani na Mungu abayahurumianaka?
sawa, asante. Tumemsikia kaka yetu mchango wake. Aliongea maneno ya buzito kama vile kisote tunasikia. Kwa hiyo wakongomani ambao mko mnatupata hapa chini, hii ni live ya wazalendo. Kama wewe ni mzalendo na haujajiunga na hii live au hii kundi la wazalendo ili kuitetea nchi yetu, tafadhali uniachie namba yako ya simu, tutakuunga ili tuweze kuisaidia nchi yetu na tuweze kugombana kuhakikisha kwamba tunaikomboa nchi yetu. Ni kweli nikichambua kidogo kabla sijapatia anayefuata nafasi, ni kitu gani ambacho Kabila au huyu Hippolyte hakupewa na Wakongomani ili aweze kusema asante, ambacho tunaweza kupatia mtusi mwingine yeyote ule kuliko vile ambavyo tumeshapatia Kabila. Kabila tumemlea kama mtoto, tukampatia uraia, tumempa uraisi ambayo watu wengi hawana chance ya kupata uraia, ya kupata hicho cheo mwa hii dunia. Ni kitu gani kingine ambacho ungelipenda upewe mwa hii dunia kuliko vile venye Kabila alipewa, ili useme asante, nimeridhika na tulia? Lakini hivyo vitu vyote amepora mali ya nchi yetu kwa miaka na miaka, lakini hajazirizika. Sasa mnawaza ni nini ambao mnaweza kupatia aba watu watusi aba ili waseme ndio tutaishi na nyinyi sasa kwa amani, kama Kabila hakurizika? Kwa hiyo ndugu zangu, tufungue macho tuone mbele, kwa sababu hawa watu hakuna kitu kingine ambacho tunaweza tukawapa tofauti na vile ambavyo tumetawapa ili warizike na waseme waishi na sisi kwa amani. Kwa hiyo mfano mzuri ndugu yetu ametoa, Mungu na shetani. Ni hatari. Mungu hajawahi samehe shetani miaka na miaka. Sasa iweje sisi? Nafikiri tunapaswa kupata somo kutoka kwa hiyo. Nisiwe msemaji sana, kaka anayefuata karibu. Alikuwa ni BR Family.
Biara family.
Yes, karibu.
Biara family. Yeah.
Ya, asante sana wandugu zangu. Nilifurahi sana mazungumzo yanazungumzwa hapa, nasikia kabisa kama wazalendo oye. Kitu kile natafuta niongee, mtu mwenyewe aligusa kwa sababu ya Wanyamulenge. Kitu cha kwanza, hatukuwake na Mnyamulenge Mkongo, na isitoshe mwenye kujiita Mnyamulenge ile ni mission yake yeye na mtusi aliye Rwanda, yani Kagame. Kuwa yabo pale kuko politike yenye napita pale ndani, pako siasa, na kama pako siasa, siasa walioifanya juu walitokaka wakarudi kwao, mkutoka wanarudi kwao, wakaaga kabisa, wakasema sisi tunaenda, lakini tena wanarudi.
Mwaka gani family, mwaka gani unaweza elezea watu?
Nisikie bwana, kama nisikie ndugu yangu, mimi ni mzaliwa wa pale.
Isikuwe ni kuongea tu story.
FRDC, please. Ni muda wake wa kuongea, andika kwenye karatasi maswali, utakuja kumuuliza muda wako ukifika tena kaka.
Nisikie ndugu yangu,
Mwachie nafasi aongee.
nisikie.
Kaka, endelea.
Ndiyo, waliaga, na kama waliaga wakasema tumeenda na makarte vakaacha wanavitupatupa pale tena, wakarudi.
Kurudia yao haikuwa kurudia kwa halali. Kurudia yao ilikuwa ni mission yeye na Kagame, yani Munyamulenge na Kagame. Ilikuwa ni mission sasa ili wakuje waikae Kongo. Kwa leo Goma au Bukavu hakuna tofauti yenye kuwa wako. Munyarwanda mwenye hajafikaka Mkongo eko naingia na kuambia mie ni Munyamulenge. Munyamulenge mwenye ko Mkongo eko naenda Rwanda na yeye anaenda kwetu. Unasikia? Yani wako wanataka Munyarwanda awe huru kuingia Mkongo na wasimtambue ya kwamba ni mtu wa Rwanda, waite tu ni Munyamulenge. Unasikia? Sasa mission yenye uko nayo ni kwa sababu ya hii kwenyewe wanakuja kuikaa sasa. Hapa penye wanaikala panakuwa sasa kusema kwamba wakiwafukuza, Kagame anadeklare kule ya kwamba mkiwafukuza muwarudishe na udongo wao. Kagame ashawahi kuwauzia udongo Kongo? Unasikia? So kama Kagame hajawahi kuwauzia udongo Kongo, kwa nini Kagame aseme ya kwamba kuwarudisha nyinyi murudi na udongo wenu? Unaona? Sasa tunaenda kujikuta kwamba wandugu zangu Wakongomani, shimameni imara au tushimame imara, kwa sababu hao watu wanatafuta ni kumaliza watu. Kuna mapigano ambayo ilipita mwa hii siku kama ni mbili, wakapiga Wanyarwanda sana pale. Mkupiga Wanyarwanda sana pale, ilibidi wakamate watu pale Bukavu, wa vijana kuwakamata waende wawasaidie kwa kukamata zile maiti. Walikamata vijana mamaiti yote wakakusanya kusanya. Nyuma ya kukamata wale wa vijana, wanakamata ile mamaiti wanawasaidia, na wale wa vijana wote waliwaua. Gisi walienda kuwasaidia wote, wote waliwaua. Unaona? Sasa tujiulize sasa, hiyo amani yenye mko mnakuya eti tunakuya kuleta amani, nyie watu kama ni wa kabila ya nani ya watu kama ni 5,000 ndio mnatafuta kuya kuleta amani ya saye plus million ya Wakongomani. Mimi naona sasa vile ni laana.
Dakika moja ya mwisho kaka, kama ungeenda kushitenge kwa vizuri.
Ndio baba. Ndio baba. So mambo yenyewe ningesema wandugu yetu wenye kujiita Wanyamulenge, wandugu, mujikusanye tu polepole pasipo kuchunga ile mambo ya kusema ya kwamba mnakuwa mnabululwa kwa nguvu. Mujikusanye polepole na muanze kujirudilia kwenu nyinyi wenyewe. Msichunge wakati giza tawaingilia na ingali mchana. Asante sana.
Asante sana kwa mchango wako mzuri, nawaza watu wamesikia, na mwenye kuwa wanasemaga mtoto wa akili huwa anasikilia mfujo. So kama mtoto wa nafikiri umepata kitu hapo. Asante kaka. Kwa hiyo anaifuata achukue nafasi.
Mr. Paul.
Mr. Paul, karibu.
Paul mwenyewe sasa sijui hata yuko wapi. Labda
Nimemute mic, msamani. Amjambo, amjambo tena wazalendo kwa ujumla.
okay. Jambo jambo.
Ndiyo habari ambayo nilitaka nichangie, hata na mimi nimepata kwenye box hapa usiku, ni habari ya kusema kuna biashara ambayo ya matraki ilikuwa inafaa pale Uvira, Bukavu kubeba mizigo, ni matraki. Sasa hizo traki nasikia ni za Rais Kabila, Na zilikuwa zinaishi kwenye upango kama fulani hapo Uvira. Sasa kwa gisi kusikia fununu wanasema kama rais iko Bukavu, Goma, vitu kama hivyo. Nasikia hizo traki zote zimetoshwa, ziko traki 300 wala 500 zimetosha kwenye upango huyo, zimechukua direction ya njia ya Burundi, Burundi Uvira, njo kwenye hizo traki ziko kwenye njia. Kusika ya leo wamenitumia hata na video hapa usiku, iko kwenye akaunti yangu hapa. Sasa niko najiuliza kwanza ya kusema tuchangie hiyo fasi, hizo traki kama ni za rais, rais ambayo ameiongoza nchi yetu hiyo miaka 18, kisha atoshe vitu apeleke nje ya nchi koje kiongoza ng'ambo wa Burundi, maana anataka visafirisha vikimbize, na ni vitu ambavyo vinabidi visaidie wakaji wa pale kwenye mwingine. Sijui kama tutaanza changiana kuhusu vipi kwa ajili hizo traki zitaanza kwa ruhusu ya kusema tuziachilie ziende wala tuzichukue tu zibakie za pale, kwa jua na hiyo traki pesa yenyewe alitosha katika Kongo, sijui itaenda saidia wanani kule kwenye nataka ipeleke. Njoo kitu ambacho nilitaka nichangie kwa mawazo, tusaidizane.
Nikusaidie kidogo
Hiyo vitu ni vya leo
hapo kwa hizo trake basha zikamata, hizo trake basha zikamata, basha zikamata wazalendo na FARDC balizibloke.
basi. Ndio, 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 ndio.
Yeah.
Okay. Njo swali nilinifikisha hapa
Okay, sawa, asante.
Sasa nataka kuongelea hizo trake zilikuwa ziliandikiwa kwa jina ya Kabila ama zilikuwa naandikiwa kwa majina ba commerçant ba pale Uvira?
ya kusema saa moja hatujawahi kuisikia, tukwe tunachangia. Sasa hiyo ng'ambo ni sidia ya zaidi, lakini ni trake zina sura moja zote, gisi nimeona ni njoko ni ziko zinajipanga kabisa, njia ya frontier ziko nyingi kweli, gisi naziona.
Okay, sawa, asante. Hiyo isituchukulie muda sana, hiyo isituchukulie muda sana.
Ndio, ndio,
Tumeisikia na mimi kama jinsi umesikia tayari umeshapewa jibu hapo. Sasa hivi Uvira iko sous control ya wazalendo na frontiere, hakuna tena wale watu ya Banyarwanda wenyewe walikuwa wanatumika ku frontiere pale.
ndio, ndio.
Sasa hivi uko departement ya wazalendo, na sikubali mimi kwamba wataweza kuruhusu hizo truck zipite, na kwa kuwa natuletea hiyo habari, nawaza tutapiga simu mara moja Uvira na tutaweza kuwapatia jibu kamili, kwa sababu tuna mawasiliano na viongozi direct Uvira. Watatupatia jibu kamili ni kipi walichofanya, na tutaweza kuwaambia ni nini ambayo waliweza kufanya. Hata sauti ya wakubwa hapo tutaweza kuwasikilizisha nayo tukimaliza kuverify hiyo habari. Ila asante sana, hiyo isituchukue muda sana, tuendelee mbele na mada ambayo tulikuwa nayo, ila asante kwa habari ambayo umetuletea.
Okay, nashukuru sana.
Okay.
Ndio, ndio.
Ni nani anafuata next? Karibu.
Nashukuru kwa kunipa neno. Nashukuru kwa kunipa neno wazalendo oye.
Oye.
Oh yeah.
Oye,
Mnanisikia?
Baba, tunakusikia.
Haya.
tunakusikia, endelea.
Pana neno ule kaka ambaye alishuka ya, pana ambaye neno ule kaka alishuka ya kwamba anasikitika sana kuona Kabila anaweza kurudia katika kujiunga na 23. Yaani sisi sio watoto wadogo, tunaona mambo yote yanayopita na Wakongomani wamebadilika sana. Pana wale ambayo ni vibaraka ambayo wanakubali kukula pesa ya Mnyarwanda na kumtumikia Mnyarwanda, na Wakongomani wengi sana hawataki kusikia mambo ya Mnyarwanda, porojo za Mnyarwanda na politiki za Mnyarwanda anaoleta za porojo kuwadanganya wengine Wakongomani. Kama vile sisi kama wazalendo, hizo porojo hazipiti. Kabila ni Mnyarwanda na ametumika muda mwingi kwa avantage ya Rwanda. Kongo ilimpa Kabila kila kitu kinavyowezekana, alitupita ndani ya mecho yetu nyuma ya mgongo. Hiyo Warundi wanaita alituchemo, yani alitupita, yani kama vile tulikuwa tulifunga mecho, akatupita ndani akakuwa rais, na alipata bahati kubwa ambaye haitatokeaga tena nafikiri kwenye Kongo, kwenye nchi ya Kongo enyewe. Na sisi wenyewe Wakongomani hatujui kama tutapataga hiyo bahati mpaka sisi tutakufa sisi wamoja na hatutokuwaga marais, lakini yeye alipata.
Kongo ilimpa kila kitu kinavyowezekana, lakini Kabila huyo ni msaliti na hakutaka kujichanganya na Wakongomani. Alikuwa hata kama alikuwa rais, alikuwa anajitia mbali sana na Wakongomani, ni ajili ana damu ya Kinyarwanda. Na Kabila kurudi kule, hao wa 23 wanasema hawajui Kabila nini. Kabila alikuwa anawatumikia, na yeye Kabila il fait partie ya kuorganize hiyo mamilice ya M23, yeye na rais wake Kagame. Kongo mu miaka yote inayopitisha mpouvoir ya Kabila, contrôle yote ya Congo, FPR, parti politique ya Rwanda na rais wao Kagame. Kagame ndio alikuwa na contrôle Congo. Wenye wajui wajue hicho kitu. Sasa sisi kama vile Wakongomani, hayo mambo yanakwenda kuisha na hayatarudia tena. Mnyarwanda akamate sécurité yote ya Kongo, Mnyarwanda atoke kuwa rais wa Kongo. Tutazidi kuyapiganisha hayo mambo na hayotorudia tena katika nchi yetu ya Kongo. Tunajishimama hako kama vile Wakongomani wazalendo. Ingine kitu nitaka kuongelea, anasema ya kwamba wanabagua Wanyamulenge. Hiyo vita ambayo wanaosema inayoletwa ndio Wanyamulenge wanakwenda kusaidia 2023 wanabagua, ni visingizio na ni porojo ambayo wandugu zetu wanaotumikisha muda wote. Wanatumikisha porojo, wanaonewa. Hatujui, tukianza kuulizana mimi na nyinyi hapa wanaonelewa kitu gani, hatutopata sababu. Juu Kongo pana makabila na ingine ya bure. Gisi Mnyamulenge hivyo anayolia asema anayoonelewa, na Wavira wanaonelewa hivyo hivyo, na Wafuleru wanaonelewa hivyo hivyo, na Wakasai nao pana muda wanasema wanaonelewa hivyo hivyo, Wakatanga Wakatangi kwa sasa hivi wanasema wanaonelewa na Wakasai. Sasa hizo porojo za Wanyamulenge kila siku mnaonelewa nini? Na Kongo inawapa kila kitu. Hakuna kitu kikubwa kama vile Kongo inakupa uraia, inakupa fasi ya kulala, inakupa kila kitu kenye mkongomani konacho droit. Mnyamulenge alikuwa droit, sijui wanataka wapewe nini. Ni kama ule pasta alipita hapa, wanataka wawape kichwa chako wakikate, wewe ukufe usiexiste, basi ndo waishi wao. Hatujua ndugu zetu wanataka nini tena. Wao Wanyamulenge kila siku wanakimbia nyuma ya Wanyarwanda, wakikuwa na problème Rwanda, pakikuwa hiki ka kitu Rwanda, pakifanya kitu hivi kina hivi Kongo pako problème Rwanda. Rwanda itawasaidia nini? Tumesha wakataza hayo mambo kila siku. Wakifanya vikao huko Ulaya wanateremkia Rwanda. Kama wewe unajisikia uko Mkongomani na uko na huyo uraia wa Kongo, Wanyamulenge kitu naweza nikawaambia, na sasa hivi gisi Kongo na wakamataga Rwanda ijawahi kuwakamata, na ndo kwao mahali walipotoka. Rwanda ijawahi kuwakamata hivyo. Na kwa sasa hivi kwa huu muda niko nazungumza, Kagame ni mtu anakuwaga na wabagua na ni mbaguzi. Vomi ya privilégié Watusi wenye wametoka Uganda kule kuliko Watusi wanatoka Kongo, wanakuwa wako chini yao kwa wale wenye walitoka Uganda, na hiyo kila mtu anaijua. Lakini wa ndugu zetu hawa hawasikiagi. Ni kama vile pastor alisema, sijui anataka umpe kichwa chako ndo akusikie, sijui wanataka kitu gani. Ni kama vile vitoto vya nyoka alisema vinazaliwaga vinaenda vinazaa vitoto vya nyoka. Sasa wa ndugu zetu tufungue macho, hawa watu tumeshawakataza mambo mengi hawasikii, hatujui tuwafanye nini juu hatuelewi. Na nishaona hiyo tabia yao, hawatobadilika. Kabila ni mtu wao, Kabila ni Mnyarwanda na Kabila hata badilika. Kila siku mtoto hata ukimzaa, hata ulimfichika wapi chini ya udongo, mwisho na mwisho akikomaa anarudiaga kwa mzazi wake. Sasa hapa naishi, anaambiaga watu wa nje, hapa sio kwetu. Baishaka niambia babangu anakuaga fasi fulani. Utaona mtoto anatoka kwenye nyumba tu siku moja ameshakuwa kwao. Fulani alienda kutizama wa kwao. Na ndo wewe kama vile mzazi haukumuoneshaga, lakini mtoto ashajua kwao, jua anajua mahali alipotoka. Sasa kwa ufupi mimi naongelea hapo, wazalendo tuzidi kushimama, tutizame mbali. Mimi nimekata swali langu, nimeishia hapo. Nashukuru kwa neno mmenipa.
Umeniangusha kivipi? Yale mambo ambayo kaka yako BR Family alizungumza ni ukweli, kusema kwamba Wanyarwanda walitoka Kongo wakasema wanarudi kwao na wakatupa identity, hiyo ni ukweli, sio uongo. Mimi sijaambiwa, mimi niko seri set, nimejionea. Sawa, mimi nina wanafunzi ambao wa kabila lako ambalo nilikuwa nasoma nao, tuliagiwa 1993 Muliondoka mkasema munaenda kwenyu, mulienda Rwanda. Hii siyo historia, ni vitu ambavyo tumejionea, tumeambiwa na macho, sawa? Kwa hiyo ukitaka kusema kwamba hivyo vitu wewe huvijui ni historia ya uongo, no, hiyo ni uongo, wewe ndio unasema uongo. Cha pili, kakangu, acha nikwambie kusema ya kwamba tunataka kuishi kwa amani. Wewe umeshawahi kuzungumza hapa vizuri sana wewe mwenyewe kwamba Rwanda inatumia Wanyarwanda kuja wakivaa wakijisema kwamba wao ni Wanyamulenge na sio Wanyamulenge. Wewe mwenyewe umeshawahi kusema, ikimaanisha ya kwamba unakubali kama Rwanda iko inatumia watu kwa jina lenyu ili kufanya maafa ndani ya nchi ya Kongo kwa makabila mengine, kitu ambacho Wakongomani wangesikia kutoka kwa masikio yako ya kwamba ndiyo najua hiki kitu kinafanyika, na mimi niko leo hapa kuhakikishia ndugu zangu ya kwamba hao wanaofanya hivi vitu sio sisi, kama jinsi ndio lugha ambayo natumiaga hapa kila siku. Lakini leo nimeona umeshindwa kutumia lugha hiyo na kuweza kutetea
In 3/4 of a mile, keep left toward Water Street, then take the first left.
utility, please. Okay, unaona leo umeshindwa kutumia hiyo lugha, lakini sijui kama nawe mafuta imepanda na kuenda kusema ya kwamba wewe vitu hauvijui. Umeniangusha leo kabisa kakaangu. Acha nimalizie kwa kusema hivi, nitakupa mfano wa Sudani. John Garang ndiye ambaye alikuwa anagombania ili kuikata Sudani ile ya kusini, lakini ndani yake na hao akina Bashir walikuwa pamoja na yeye. Walivyogombana wakaona kwamba wanaenda kupata ushindi, kwa sababu Bashir naye ni Nilotic same kama nyinyi. Walivyoona jinsi wanaenda kupata ushindi, wameshamtumia John Garang, wakaamua kumuua ili wao wabaki na utawala. Na leo mnaona vile jinsi hawa wa Nilotic chini ya Bashir wanavyogandamiza makamu wa rais ambaye ni wa kabila la Kibantu ambao ndio wenye hiyo Sudani ya Kusini kwa masilahi yao. Kwa hiyo sisi makabila mengine Mkongo, kakangu, nisikudanganye tu, mumetufanyizia kile kile kitendo Kabila huyu miaka 20 na ona kile ambacho ametendewa Kongomani. Kwa hiyo kakangu, sitakudanganya, tumechoka. Itakuwa vigumu sisi kwenda nyuma yenyu au kufanya kazi na nyinyi kwa ajili ya kuijenga nchi. Hicho kitu hakitawezekana. Tumelearn our lesson and we are not going back. Haturudi nyuma sasa hivi kwa sababu mifano ni mingi, tumewajaribu lakini imeshindikana. Kwa hiyo kakaangu, mimi nikwambie hicho kitu hakitawezekana tena ndani ya nchi ya Kongo. Kama mnasema mtapigana, mpigane, lakini mjue na makabila mengine wanaona yatapigana. Pone pone yenyu, tieni silaha chini, jisalimisheni, na hicho kitu ndio kinaweza kuwa kitu ambacho kitawasaidia. Bila hivyo, mkichukua silaha, yani nyinyi wenyewe mna commit suicide kwa kabila yenyu. Hicho ni ukweli ambacho mimi niko nakwambia, na mimi na assume kile ambacho nazungumza kwa sababu huo ndio ukweli. Acha tusonge mbele.
Kidogo kidogo Prosper, inawezekana umenisikia vibaya. Nafikiri tulikuwa na wewe hapa wakati nilikuwa na swali huyu ndugu yangu hapa, nikaonyesha yani kila kitu anaongea hapa ni uongo na wewe ukakubali ni hivyo. Labda kuna mahali hujanisikia vizuri, lakini mimi sijabadilisha kauli. Nikikwambia saa hii kila mtu mwenye amepanda hapa mtandaoni amekuwa Mnyamulenge. Ukifika hapo Goma, kila mtu amekuwa ni Mnyamulenge. Wanyarwanda wanaingia hapo, wanaingia ni wakifika hapo Goma wamekuwa Wanyamulenge. Hiyo ni kitu yani inafanyika. Sijakataa kuna watu wamekuwa yani wamekuwa infiltrate, wanatumia jina letu na sio wetu wao. Hiyo kitu iko na Wakongomani wanafaa wajue hiyo kitu inaendelea. Ukisikia kwa mitandao hapa, kila mtu ni Mnyamulenge, kila mtu akipanda ni Mnyamulenge, kila mtu akipanda ni Mnyamulenge. Hatujawahi ona mtu akuja ajitambulisha hapa ni Mnyarwanda, wote wamekuwa ni Wanyamulenge. So hiyo kitu inafaa watu waelewe, hiyo kitu iko. Kuna watu wanatumia jina ya Wanyamulenge, lakini sio sisi.
Okay, sawa. Tumekusikia, tumekusikia.
Prosper. Kaka Prosper,
Kaka Amigo.
nina hoja kidogo kumwongezea huyu bwana kwa sababu ya maneno yenyewe ameshtumu kutokea kwa pasta. Sijui kama naweza pata dakika moja tu.
Haya, nilikuwa nataka nikupatie zaidi ya dakika moja kwa sababu ni wewe ungeliongea next kabla ya kaka sema Kupitiza ujumbe mdogo, kwa sababu ameshaikaa kimya muda mrefu. Ni wewe ndio ulikuwa next baada ya Kasima. Sijui kama unataka dakika moja au unataka nikupe dakika zako za kutosha baada ya Kakasema.
Dakika moja tu labda, paske naweza kapata tena emergency sasa hii na nikatoka tena mara moja wala nikafikiria.
Na nashauri hivi,
Okay, sawa sawa, zungumza.
angechangia tu dakika za kutosha, alafu nitarudi mimi.
Ndiye. Okay, sawa.
Okay.
Kaka Amigo, zungumza.
Ya mimi okay. Okay, sawa, asante sana. Jambo tena kwa kila umoja wetu kwenye panel hii, na kwa kuanzia ni kusema wazalendo oye, wazalendo oye, wazalendo oye hadi mpaka kufa. Kwa sababu mimi napata nafasi ya kupanda hapa ni kupongeza sana mahubiri ya pasteur mwenyewe ametoka kuzungumza, na lile njo linapasha liwe katika kinywa cha kila pasteur, kwa sababu Rwanda kama Rwanda inapokuwa kanisani, inapokuwa shuleni, inafunza Wanyarwanda kama Kongo kuna udongo wao na Kongo kama sa vile Kivu ni ya Wanyarwanda. Kwa hiyo Mnyarwanda wote mwenye yuko hapa na mwenye kujidai kama anajigeuza kuwa Mnyamurenge, sisi tusipate nafasi ya kujikinga wala ya kufundisha na sisi watoto zetu wala ya kufundisha wandugu zetu. Na yeyote mwenye yuko hapa ajue kama katiba ya Rwanda inasema hivi: Mnyarwanda hawezi akapoteza unyarwanda wake hata siku moja, hata kama akichukua uraia wa fasi nyingine mara 100 atabaki tu kuwa Mnyarwanda. Kwa hiyo basi, yeyote yule mwenye anajisikia yuko mtusi wa kutoka Rwanda ajue kama iko na nationalité rwandaise na iko na passeport rwandais yenye anatembeaga nayo fasi yote kwenye akipenda kutumikisha hii anatumikisha, yani ana switch tu, huku iko na Wakongo, huku iko na kama niko Mwamerike, kama iko Kanada, ana ya Kanada. Yani akitaka kutumikisha hii anatumikisha hii, akipenda kwenda kwao ni Mnyarwanda anatumikisha ya kwao Rwanda. Hiyo ndio katiba ya Rwanda. Lakini Kongo, katiba yetu inasema hivi: uraia wa Kongo ni umoja, wenyewe hauchanganyishwi na ungine uraia. Kwa hiyo hata kama ukishakuwa ulizaliwa huko Mkongo kama sisi hapa tunatetea Kongo kwa sababu ya damu, lakini kikatiba sisi sio tena Wakongomani. Hiyo ndio katiba ya Kongo, lakini ni damu ya kwetu na kuona kama hatuna nchi ingine kama Kongo, na hii yote ilitengenezwa na Watusi
Kakaangu, kaka Amigo, kaka Amigo, samani kidogo hapo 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 kwanza.
na kufata vizuri.
Hapo hapo ni simama kidogo tu nipitize kitu hapo. Ndugu zetu wa Kongo, mmesikia hiyo siasa imepita hapo. Wao wakajitengenezea kwamba uraia wao hauwezi kupotea, lakini hii katiba waliokuja kuitengeneza Kongo wakasema sisi tumepoteza uraia wetu.
Mhm.
Mmeona hiyo mchezo hapo? Ndio maana hii
Mhm.
Njo kila Mkongomani anapaswa ajue kitu kama hicho.
katiba hicho kipengele kirekebishwe.
Hicho njo kila Mkongomani yoyote mwenye iko nje ya nchi ajue kama akirudia Kongo yeye sio Mkongomani. Hiyo yote imetengenezwa na nani? Na hao Wanyarwanda, kwa kupoteza nini? Kwa kupoteza idadi ya wale wenyewe wanaotoka nje. Juu wale wanaotoka nje wa Kongo wana vitu vingi wanaovigundua kuliko wale wenyewe wamebaki nyumbani.
Mhm.
Unaona? Kwa hiyo basi Mnyarwanda hata afanye nini, Mtusi hata kama afanye nini, yeye ni Mnyarwanda tu na anabaki tu kuwa Mnyarwanda kikatiba chao, na huku anaenda kujiingiza kwenye nationality zingine tofauti na originality ya nationality yake ambayo yeye atabaki kuwa pale pale, na chochote kenye anachokipata nje Mnyarwanda anabeba kwao. Hebu uliza kila umoja mwenyewe anaopanda hapa kama ni Mnyarwanda kutoka Rwanda, na anajua kama saa vile gisi Kapango alivyozungumza kama hakuna Mnyamurenge Mkongo, wote wanajua kwao, na kama hujui kwao, rudia kwa babu yako, atakuonesha kwenu na kilima chenu na kwenye mulipotokea. Na akaongezea kuwa kama msau kwao ni mjinga, Akatukana wa ndugu zake kama ni wajinga wenyewe wanasahau na kujiingiza kwenye nchi ambayo sio kuwa ya kwao. Ndugu zanguni, yale yenye pasteri alizungumza, naongezea tena, Mkongomani fasi yote aliyopo inabidi achukue roho kama saa vile basau za Afrika gisi walivyojigomboa. Walikuwa chini ya mamlaka ya wazungu, lakini walifanya chini juu. Kilio hatuwezi tukakilia kilio kila leo kila leo, bora tulie kilio kimoja. Kama itakuwa genocide tuipitie, wenye watakufa wakufe, lakini wenye watabaki wabaki na amani. Asante sana.
Acha kwa niulize kwanza ndugu.
Asante sana. Ngoja papa utazungumza. Kaka Amigo, asante sana kwa mchango wako mzuri. Lakini acha niwaambie ndugu zangu, niwakumbushe tu ya kwamba ndiyo katiba yetu inasema hivyo kwamba waliochukua uraia wa nchi nyingine sio Wakongomani. Ijulikane kwamba serikali iliyopo sasa hivi madarakani ni serikali ya watu kutoka nje ya nchi ya diaspora. Hawaconsider hicho kitu, ndio maana wanatumia watu kutoka nje ya Kongo kwenye serikali ya Kongo kama Wakongomani. Kwa hiyo tukianza mfano waziri wetu wa mambo ya nje dada yetu Wagner ni kutoka Ujerumani, iko na uraia wa Ujerumani, lakini anaifanyizia kazi vizuri. Yeye mwenyewe rais wetu ana uraia wa Ubelgiji, lakini anaifanyizia nchi yetu kazi vizuri. Ni wengi sana kwenye serikali. Kwa hiyo wazalendo ambao wako mu diaspora, msihofu, nyinyi ni Wakongomani kwa sababu ni Wakongomani wa damu, na mkongomani wa damu au raia wa damu ndiye raia asilie. Sisi ni wa indigenous. Hata yende wapi, hata watumie makaratasi za namna gani, sisi ni udongo wetu, tunapaswa kutetea, tusivunjike moyo na hicho kitu. Asante kaka aliyekuwa na swali, muda ni wako.
Ya, nilipenda niulize hiyo nani kipengele kyake ni kipengele gani kia hiyo nani ya kusema ya kwamba mkongomani ambaye iko tayari nje ya nchi, maanake huyo tena si mkongomani, kwa sababu hiyo ni jambo moja la lazima sana, tena lina maana moja kubwa sana, kwa sababu kwa sisi wakongomani kuna siasa kubwa inayopita sana sana kwa hii wakati kwanza yenye huyu Joseph Kabila alikuwa pale juu, alishindwa gisi ya kupana ile est eko pale, aliona ya kwamba nikiipana na ningali hapa kwenye kiti hiki siwezi kutoka mzima, na ndiyo maana aliyejiamua akamwachia huyu nani Felix Tshisekedi kusema ya kwamba abakie kwenye kiti ili yeye aende alete hii fujo ya kusema ya kwamba anajiuzulu aanze fujo. Unaona, yeye ndo alianza hiyo kwa sababu aliona ya kwamba ni wapunguze wakikimbilia kwenye makambi sana watapata ile manani ma restauration ili watoke waende manchi ya nje na wale tena hawana tena wakongomani. Ile ni kupunguza idadi kama jinsi huyu bwana alisema huyu, unaona. So hiyo ni kama jinsi tena siku moja nilisema kama masheria za Kongo kuko zenyewe zinastahili kuvutwa na kuko zenyewe zinastahili kusahishwa na kuko zenyewe zinastahili kuongezwa. Unaona?
Sawa, nawaza inasikika hiyo kipengele. Ni kuhakikishia kaka yangu kipo, na sina katiba
Ndio,
Article 10, angalia article 10,
hapa sasa hivi ningeweza kusomea. Kwa hiyo acha tuulize hapa chini kwa wale ambao wanaweza kuwa na access kwa constitution atuambie.
angalia article
FARDC unasema
Wenye wako na muda waisome mara moja.
article 10, article 10.
Najua kama ni kama masitini na ngapi wala kama ni ngapi pale.
ni article 10
Hapana, twende
Siwezi nikakosha kipengeli
wameshaandika.
article 10.
sawa sawa kwa sababu sina muda, niko natembeza gari
Article 10 walishaandika kwenye comment hapa. Mzee umesikia?
sana.
ndio.
Merci sana. Na upekue mara moja, ingia kwa katiba ya Kongo na utaisoma.
Hiyo ni nzuri sana. Hiyo itakuwa mzuri sana kwa sababu hii inastahili kuyazungumuza sana mpaka kunivo ingine ingine hii.
Okay, sawa, asante. Acha hiyo tuambie, tunahitaji mchango wako.
Asante. Asante, nimesikia na nimependa sana mchango wa mchungaji.
Jambo mzee.
Ni kweli kabisa. Shetani na Mungu ukisoma vitabu vya Biblia walikuwa maswaiba wazuri tu.
Na wakawa wanapiga hata stori nzuri tu. Kama unakumbuka, kuna sikumbuki ni mstari gani, lakini kuna sehemu Mungu anamuuliza shetani, umetoka wapi? Shetani ambaye nilikuwa nimeenda kutembea huku na huku kuangalia. Akamwambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Wanatambiana. Kwa hiyo hawa walikuwa ni maswaiba wazuri tu, lakini mpaka leo Mungu ameshindwa kumsamehe shetani kwa makosa aliyoyafanya. Kwa hiyo nadhani hii ina maana kubwa sana ina maana kubwa sana katika ulimwengu huu na hizi harakati za Kongo za kutafuta amani. Hilo litabaki kuwa mikononi mwa wananchi wenyewe wa Kongo, wataamua wafanye nini katika kupigania ardhi yao. Ninachoweza kusema tu ni kwamba jambo kubwa lililoko mbele yetu sisi ni kuacha kuangalia tumeangukia wapi. Tunaangalia tulijikwaa wapi ili tuweze kuchomoa kile kisiki ili tusije kujikwaa tena na kuanguka baadaye. Wananchi wa Kongo sasa mmeamka, mnapambania amani na wazalendo wanafanya kazi nzuri sana. Tuache hizi porojo zingine zote zinazokuja na siasa za kuwakwamisha wasifanye kile ambacho kinaweza kikaisaidia Kongo au kwa namna gani nini kitokee. Tuangalie, tuchomoe ile boriti au tuchomoe kile kisiki ili tusije kujikwaa tena, kwa sababu ninaamini hii vita inaelekea kuisha. Hizi dalili zinazoonyesha kwamba tayari watu wamefika Kinshasa, wanakamata silaha, wanakamata nguo za jeshi, hiyo ni dalili kubwa kwamba njia zote za adui sasa zimeshabainika na hii vita inaenda kuisha very soon. Hata ukiangalia nguvu ya kutoka nje, kutoka Rwanda, kwa kweli kusema kweli, kule kwenye kisiki kulipo kule, kile kisiki kimeshaoza, kimeshaliwa na mchwa, kinatikisika muda wote, kinang'oka. Na kama kile kiking'oka, maana yake ni Wakongo kutengeneza njia na kupambania hapa, mna clear vipi ili kuweza kuweka sawa wanachotaka kukifanya. Tusikubaliane na hizi kauli za kusema kwamba eti wanamkemea sijui Kabila, wanamshangaa. Hizo ni mbinu za kivita. Hao watu wameshashindwa, yule ni mwenzao, wanajaribu tu kuwaghilibu nyinyi ili muone kwamba nyinyi mko na wao, lakini kiukweli hao watu hawako na ninyi, hao watu wana mambo yao. Hizo ni mbinu tu wanazotaka kuzitumia ili muone kwamba wanamchukia Kabila. Kabila ni mtoto wao, Kabila ni sehemu yao, na hivi sasa wanamuandaa ndo aje achukue, wanataka wajiondoe wao, yeye abaki kama yeye, watakuwa wanamsaidia kwa backup, lakini wanataka kuandaa mapinduzi ndani ya Kongo. Hili jambo msikubali, na hizo siasa zinavyotaka kuletwa sasa hivi msizikubali, mzipinge na mpambane, muwape wazalendo nguvu. Hao wote wanaokuja kusimama na kuongea habari za ovyo hapa wapingwe, na wazalendo wapewe nguvu, na wananchi msimame, muoneshe nguvu ya umma ili muweze kupambana na kuchukua nchi. Hao watu wameshashindwa vita, wanatumia tu mbinu za kijingajinga tu hizi kughilibu watu ili ionekane kwamba ni kweli wao wanamchukia Kabila na wakati ni sehemu yao, na ndo wanampigia chapuo sasa aje achukue baada ya kuona kwamba Rwanda imeshashindwa. Asante.
Mwenyewe ku panel. Kabila njo bosi wa M23 depuis wakati ya utawala wake. Aliunda M23 kwa kutufubalisha macho kama kuna kundi fulani ambalo ni lake yeye lenye alimiliki pamoja na Kagame. Na kuja kwake mimi kama mimi aliniogopeshi kwa sababu najua kama amerudia katika kundi lake. Sio kama Mnyarwanda atapanda hapa kwa kusema oh, arudie kwao, arudie kwenye alikuwa, bafungulishe sijui kama Ngunda kama nani. Ile yote ni kupoteza watu mwelekeo ambao watu wako nao, lakini Kabila M23 ni ya kwake yenye aliyoiunda tangia miaka ya utawala wake. Asante.
Asante sana kaka Amigo. Asipatia kaka yetu Unity nafasi. Acha ni wakumbushe Wakongomani wazalendo, itabaki kwenye historia ya nchi ya Kongo kama 2025 wazalendo waliokoa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wazalendo mahali pote mlipo, mjipigie mkono. Wazalendo ambao wako kwenye diaspora, ongereni kwa mchango wenu mnaotoa kuidefend nchi yenu, kwa sababu wazalendo wasingeliweza kusimamisha M23 Uvira, leo tungekuwa tunazungumza historia nyingine. Lakini kazi walioifanya iliipatia serikali Kinshasa nafasi ya kuweza kunywa maji, kutulia, kuangalia kushoto, kuangalia kulia na kuweza kufanya hii ambayo inafanyika leo.
Leo kama wameenda kuvumbua vile vitu Kingakati na kuvunja chama cha PPRD ni kwa sababu ya hii defense ambayo wazalendo wamefanya pale Uvira. Kwa hiyo watoto wa Uvira, watoto wa Fizi, ongereni sana, na hiki kitu kiandike kwenye historia ya nchi ya Kongo kwamba wamefanya kazi, ni kwa sababu Kongo nzima ilikuwa tayari imeshakuwa kwenye panic, lakini hawa watoto wamesema hatutakubali, na ijulikane kwa makabila yote ya Kongo, hawa watu mnahitaji kuwaheshimia kwa sababu wameiponyesha nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante. Unity, muda ni wako kakangu, tuambie.
Ya, niko na drive kabisa, ndio maana ilikuwa nimefunga sauti.
Haya kaka, tuambie.
Nasema nashukuru sana kwanza kwa mazungumzo yote haya. Najua tuko najenga kitu kimoja kikubwa sana, maisha ya mbele huku itaonekana imebadilika kabisa. Na kwa wale hawanifamie, nilikuwa muda kidogo nilikuwa juu na nikawaambia mimi ni mtu wa Mwenga na niko mzalendo patriote, na kisha tena nimepanda tena kwa sababu nimesikia mtumishi wa Mungu hapo pasta, sijui kama angali kama atasikia, lakini nimekuja kwanza kumpongeza kwa sababu na mimi niko miongoni ya watumishi na kitu kenye aliongea nimekipenda, kwa sababu nilisikia mtu mwingine anataongea pale kusema kwamba hii ni mtumishi gani akaongea hivi. Sasa nimekuja kumjibia ule mwalisema ni mtumishi gani. Hawezi kuwa mtumishi halafu kama hiyo ukatili umepita Goma na Bukavu au miaka mingi inapita ya Munyamulenge au mvamizi anaua watu, halafu wewe unapiga mikono nasema sasa ndio utumishi. Hapana, mtumishi mbele anabidi ajue kwanza kama kuna kuwa yatima na mjane, na nakuwajia yatima na mjane, kwa sababu wavamizi wa nchi wanawaua waume zao na wababa zao wale wa yatima. So mimi nampongeza sana pasta kabisa, amesema kwamba tufanye kichango. Mchango tunaufanya kidogo kidogo, lakini tulionekana kama hatuna masiliano wa diaspora wa zalendo. Nimeona alikuwa anasema kwamba tutie namba chini pale, sisi wamoja tuna protect namba zetu, kwa sababu haujui ni nani anaichukua, na tuko makini sana kuangalia wavamizi wako fasi yote. So kama itawezekana tutafutane kwenye inbox, halafu tunaweza kuongea gisi mchango utaendelea. Na kisha mzalendo diaspora, nimekuomba mzalendo diaspora, wananisikia, hatuwezi kuwa na changa $10 $5 kwa sababu wazalendo, muonekano wa wazalendo haiko vile ndio mzalendo anapaswa onekana, kwa sababu ametia maisha yake kwenye sacrifice. Kama kuna uwezo mtu achange toni moja ya mahindi au ya bunga, tukikuwa watatu, watatu, wanne, watano, matoni, wazalendo wataonekana kubadilika. Kisha ya pili, mzalendo hata akishinda vita, kwa sababu tuna ushindi zamani, Mungu ametusaidia, hatuwezi bakia kwenye pori au tubakie na ndio
Samani kaka, samani kaka, samani kaka, samani kaka. Ni kuinterrupt kidogo, nitakurudishia, utaendelea kuzungumza. Nilitaka kuambia hivi, ulisikia vibaya pale, nilisema hivi kwa hili kundi ni kundi ya wazalendo diaspora, watoto wa Kivu wote tunawaalika kwenye kundi letu la wazalendo.
ndio kabisa.
Tuko na WhatsApp group. Kwa hiyo nikakwambia unaweza kuniandikia mimi inbox nambari yako ya simu, alafu baadaye tukitoka tutawasiliana na wewe ili kuverify, kwa sababu sio kila mtu ambaye tunamuingiza kwenye kundi, kwa sababu kuna watu wengi ambao ni sio ndugu zetu, lakini wanajifanya kuwa ndugu zetu ili waingie na kujua siri zetu. Kaka Peter amekuja, yuko pale, unaweza kumwandikia kaka Peter hapo chini, au unaweza kuniandikia mimi kaka yako Prosper.
Ndio.
Tutawasiliana na wewe tukijiridhisha kwamba kweli wewe ni mzalendo, mtoto wa nyumbani. Tutakunga kwenye WhatsApp group mahali ambako tuna mambo mengi ya siri, na huko ndo kule ambako utaweza kuona aina ya michango inafanywa na kazi ambayo tayari tumeshaifanya na wazee wetu ambao wanapambana kwenye hii vita. Nilipenda kuweka hilo wazi tu, na kama kuna mwingine ambaye amesikia ujumbe angelitaka kufanya hivyo, ajisikie huru kufanya hivyo hivyo. Kwa hiyo kaka, nakurudishia nafasi, endelea kuzungumza.
Okay, nashukuru kabisa, Mungu akuendelee kubariki kabisa kwa kunielewesha vizuri kwa hiyo pointi. Na pointi ya pili nilikuwa naongea kusema Mzalendo hata baki kisha vita, ushindi wa vita, habakie na muonekano wa kusamuka, hao bakie na vaa godio au tenia kusamuka. Mzalendo ametengeneza history ya Congo sasa hivi, na kama ingekuwa vema kama hiyo amendment nimesikia mmoja ameongelea kwamba mkongomani mwenye iko nje ya nchi haiko tena mkongomani, anabakia tu mkongomani wa damu. Mzalendo sasa hivi kaa tunaungana, inabidi rudia hapo, mkongomani atakuwa nje akuwe na hiyo nguvu ya kuwa mkongomani na kwa document na kwa damu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wavamizi wanatuvamia, ni waneba wiko pale nje na diaspora. Mzalendo yuko juu, anaweza kamuona, na kama mdiaspora mzalendo yuko nje, hana uwezo ya kuunga na yeye na kumpiga kwa nyuma, unaona. So hiyo ilikuwa ni jambo ya pili, na ya tatu, hii jambo naipeleka kwa wavamizi hao wale wanajiunga na wadui. Mimi naiongea kama vile patriote. Wewe mnajiunga na adui na ulisema kama una nia kuendelea kupigana mpaka upate haki yako yenye haujui. Manake na sisi wazalendo hao, kama mimi niko nje na mimi nakwambia kwamba manake kama mwe mnanenga kupiga mtoto wetu, manake na sisi kwa nje tunawanenga. Manake kama mulisema waliwachomea watu wawili hao watatu wakawakula, mimi naweza kuomba na mimi wanichomee Kagame, wanichomee Kabila, wanichomee Bertin Bisimwa, ni Mkongomani lakini ashakuwa adui, ni mlaaniwa, pamoja na Corneille Nangaa. Hao ni watu na hata na mimi naweza nikawakulia ugali, kwa sababu hao ni watu wanafanya watu wengi wanakuwa wayatima na wajane, na hiyo mali ingine wanasema mali ya Kabila inapita huku, kama inawezekana wanyang'anye kabisa, na hiyo maferme ya Kabila, ferme Kabila na mafamu mingi sana, na moja zingine ziko Zambia, ikuwa hata maorphanage ya wayatima wale wenye amefanya baba zao wamekufa. Nashukuru, hiyo ndio nilikuwa nataka kuongea.
Ah, kaka wewe umenimaliza sasa. Wewe umenimaliza. Kwa hiyo hao watu inabidi na wao wachomwe, waliwe nyama.
Na mimi nakula kabisa hiyo, na watakuta mimi ni wakule,
Kaka Prosper,
Na ukuwe invité wa ile repas.
kaka Prosper.
ndio.
Kaka Pita, karibu. Unasemaje?